Umuhimu wa matumizi ya vifaa. Walimu, karibuni tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu.
Katika mada ndogo hii, lengo letu ni kutumia maarifa tutakayopata katika uandaaji na ufundishaji wetu darasani.
Walimu, kabla ya kuendelea na mada hii, je, mnayakumbuka yote tuliyojifunza katika mada ndogo ya kwanza katika moduli hii? Baada ya kuikamilisha mada ndogo ya kwanza, matumaini yetu mmepata ujuzi wa kutosha wa jinsi ya kutengeneza vifaa tofauti.
Hiyo ni baadhi tu ya mifano. Mnaweza kutumia ubunifu wenu na uzoefu mlionao ili kutengeneza vifaa vinavyoweza kutumika kwa malengo ya masomo tofauti.
Walimu, baada ya kujifunza moduli ya pili, ni ujuzi gani mliopata? Tumieni sekunde 60 kufikiria.
Firdaus, umetengeneza nini wewe? Umbo la duara. Jamani, Firdaus katengeneza umbo la duara. Na umetengeneza umbo gani? Umetengeneza gari. Jamani, nzuri sana.
Hii yote ni mifano ya matumizi ya vifaa na yale mliyoyaona katika mada ndogo ya pili.
Jamani, Bilha kachora ndizi jamani. Hizi ndizi mbivu au mbichi? Bilha. Ndizi mbivu eh? Na mimi unisaidie. Umetengeneza nini? Wewe umechora nini mtoto mzuri? Jamani, umechora nanasi, nanasi nzuri kama nini?
Lina rangi ya kijani. Ehe. Haya, na mwingine aliona rangi ya kijani.
Kwa kawaida, matumizi ya vifaa yanazingatia mambo mengi yakiwemo malengo ya masomo, umri wa watoto na uwezo walionao.
Kijani. Haya, na Sunlat na yeye hapa Sunlat ametuonyesha kwa kijani, amelinganisha na kitambaa cha kijani eh? Kwa hiyo hii ndiyo rangi ya kijani, hii ndiyo rangi ya kijani. Haya.
Tunapofanya hivyo, hupelekea kufikia malengo ya matumizi ya vifaa kwa watoto.
Walimu, tumeona namna ya utengenezaji wa vifaa na jinsi vinavyotumika katika malengo tofauti ya masomo.
Umeshaiona eh? Haya.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30 ili walimu wajadiliane kisha waelezee kila kipengele kinavyokuzwa kwa kutumia kifaa.
Vifaa vinamkuza mtoto katika vipengele vyote sita vya ukuzi wa mtoto. Vifaa vinamkuza mtoto kiakili pale anapojifunza na katika michezo yake ya kawaida.
Haya, wameshinda eh?
Sio tu vifaa vinawakuza watoto kimwili, bali pia vinakuza msamiati wa lugha.
Watoto wazuri haya, wengine kila mmoja kwenye kikundi chake atengeneze kitu anachokipenda. Umenisikia watoto wazuri? Haya, tengenezeni vitu mnavyovipenda kwa nyote.
Si hivyo tu, lakini pia kifaa kinamsaidia mtoto kuibua vipaji vya ubunifu.
Umechora nini? Abdul jamani kachora bonge la ndizi. Ndio unaipenda ni ndizi. Hii mbichi au mbivu? Ndizi mbivu. Jamani, Abdul katengeneza ndizi mbivu. John Cena anapiga. Naye jamani katengeneza gari. Jamani, huyu John Cena. Huyu John Cena jamani, tume. Wewe muogopi huyo? John Cena anapiga. Jamani, leo katengeneza nyumba. Jamani katengeneza umbo pembe nne jamani. Na huyu hapa jamani umetengeneza nini? Jamani huu ni mnara huu. Nini hiyo? Nini ulotengeneza hicho? Nyumba. Ui, katengeneza nyumba. Firdaus umetengeneza nini wewe? Umbo la duara. Jamani Firdaus katengeneza umbo la duara. Na umetengeneza umbo gani? Umetengeneza gari. Jamani nzuri sana, watoto wazuri jamani hawa. Umechora nini Bilha? Jamani Bilha kachora ndizi jamani. Hizi ndizi mbivu au mbichi? Bilha. Ndizi mbivu eh? Na mimi unisaidie. Umetengeneza nini? Wewe umechora nini mtoto mzuri? Jamani umechora nanasi, nanasi nzuri kama nini?
Je, mnafikiri kuna faida zozote pale mwalimu anapofundisha watoto kwa kutumia vifaa?
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 35 ili walimu wajadiliane faida anazozipata mtoto anapofundishwa kwa kutumia vifaa.
Bata gani huyu jamani? Bata mzinga. Bata mzinga.
Mawazo yenu yameenda sambamba na mawazo ya wataalamu wengi juu ya umuhimu wa matumizi ya vifaa kwa watoto. Watoto wanapojifunza kwa kutumia vifaa wanakuwa wabunifu.
Vilevile, vifaa vinawakuza watoto kiakili.
Watoto wanakuwa na uhuru wa kuchagua vifaa wanavyovipenda.
Bila ya shaka, mwalimu anapotumia vifaa ipasavyo, watoto huhamasika na kuwa na hamu ya kujifunza.
Kwa kawaida, watoto wanapojifunza kwa kutumia vifaa hutatua matatizo na changamoto zinazowakabili wao wenyewe.
Ni dhahiri kwamba watoto wanapojifunza kwa kutumia vifaa hutumia viungo vingi vya hisia. Hali hii hupelekea kubakia kumbukumbu ya muda mrefu.
Pia, watoto mara nyingi hupata fursa ya kujifunza kwa njia ya ugunduzi.
Ehe, niambieni maua haya yana harufu gani? Yana rangi gani haya? Rangi yake rangi gani haya?
Walimu, baada ya kuona baadhi tu ya faida anazozipata mwanafunzi anapojifunza kwa kutumia vifaa, je, mnafikiri kuna faida zozote anazozipata mwalimu anapofundisha kwa kutumia vifaa? Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 35 ili walimu wajadiliane faida anazozipata mtoto anapofundishwa kwa kutumia vifaa.
Mwalimu anapofundisha kwa kutumia vifaa, siyo tu faida kwa watoto wanaofundishwa, bali pia na mwalimu anayefundisha anafaidika.
Kila mmoja kwenye kikundi chake atengeneze kitu anachokipenda. Mmenisikia watu wazuri? Haya, tengenezeni vitu mnavyovipenda kwa nyote.
Mwalimu anapotumia vifaa anakuwa analimudu darasa na kuwashirikisha wanafunzi wote.
Huyu tunaomuona hapa ni nani? Bila. Nani huyo watu wazuri? Samaki. Jamani, huyu ni samaki. Mmenisikia watu wazuri? Nani huyu? Samaki. Tunamuweka.
Matumizi ya vifaa huokoa muda wa mwalimu na kutotumia nguvu nyingi.
Mariam. Nani huyu? Nani? Jamani, Mariam anasema huyu ni bata. Jamani, kweli bata huyu? Bata kweli huyu? Bata gani huyu jamani? Bata mzinga. Eh? Bata mzinga.
Faida nyingine, inamrahisishia mwalimu kufanya tathmini.
Madogo madogo ndo huyu eh? Eh, si mnajua na mabata madogo madogo? Basi haya ndio wale mabata madogo madogo. Haya watu wazuri, hichi hapa nini? Babu Ali. Ehe, jamani watu wazuri, Babu Ali amesema hili ni papai. Ni nini hili? Papai. Ni nini hili? Papai. Hebu Rayani nyanyuka. Rayani, papai letu lina rangi gani hii? Eh? Rangi ya kijani eh? Mmenisikia watu wazuri? Rayani amesema papai letu lina rangi gani? Kijani. Haya watoto wazuri, kwa hiyo
Humsaidia mwalimu kuandaa mazingira rafiki na yenye kuwavutia watoto katika tendo zima la kujifunza.
Baada ya kuona baadhi ya faida ambazo wanazozipata watoto kwa kufundishwa kwa kutumia vifaa, sasa hebu fikirieni ni changamoto gani ambazo zinajitokeza kwa kuwafundisha watoto bila ya kutumia vifaa. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 25.
Athari kubwa anayoipata mtoto ni kutojifunza dhana halisi na kujifunza mambo kikasuku.
Vyombo mnavijua? Nani atanambia nyumbani kuna vyombo gani? Nani atanambia? Masudi, simama juu tutajie vyombo vya nyumbani. Vibakuli,
Hali hii hupelekea watoto Tokea mapema kutofahamu masomo na kuyaona ni magumu.
Sufuria limekaa liko kama vipi sufuria? Hulijui? Ah, kalisahau eh? Ah, kaka.
Teacher Bello, hivi kwa nini tunalaumu watoto hawajui kusoma wala kuandika na hawapendi masomo ya sayansi na hesabu?
Naam, ni dhahiri kwamba hii inatokana na kutowajengea watoto mazingira ambayo yatawafanya waweze kusoma kwa wepesi na wapende masomo ya sayansi na hesabu tokea mapema.
Walimu, sina shaka mmefaidika na mtiririko wa mafunzo haya. Tunategemea maarifa mlioyapata yatakusaidieni na kuleta mtazamo mpya wa utumiaji wa vifaa kila tunapofundisha darasani.
Walimu, leo tumejifunza umuhimu wa kutumia vifaa katika makuzi ya mtoto,
Umuhimu wa kutumia vifaa katika kufundisha
faida anazozipata mwalimu anapofundisha kwa kutumia vifaa.
na athari anazozipata mtoto anapofundishwa bila ya kutumia vifaa. Walimu, sina shaka mmefaidika na mtiririko wa mafunzo haya. Tunategemea maarifa mliyoyapata itakusaidieni na kuleta mtazamo mpya wa utumiaji wa vifaa kila tunapofundisha madarasani.
Walimu, bila shaka mmefaidika na mafunzo mliyoyapata katika mada ndogo hii ya tatu. Mlikuwa pamoja
Mwalimu Bi Hafsa,
na mimi Teacher Bello. Kwaherini.
kwaherini.